Hautatusubiri wakati utataka tufike mahali na tuuone mkono wa Mungu ukiwa umetutembelea. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako kukupa nguvu na uzima kuamka asubuhi hii ya leo na kuingia nyumbani mwake na sisi sote kumpazia Bwana sauti na kusikia kile ambacho anataka tukifanye siku hii ya leo tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2022. Shangilie Mungu kwa makofi kwa ajili ya neema hii ambayo ametupatia. Tutafakari kwa pamoja neno la Mungu lenye kichwa cha somo au ujumbe wenye kichwa cha somo kukomboa wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tutafakari kwa pamoja na kukomboa wakati. Ninayo imani popote unaponisikiliza unanielewa vizuri ninapozungumza habari ya kuukomboa wakati. Na katika hali ya kawaida, ikiwa unaishi bila kufuata wakati na majira, uwe na uhakika utapata hasara katika mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu yangu, nakukumbusha kwamba Roho Mtakatifu Mungu wetu anataka tukomboe wakati. Tunapoishi, tunapopanga mipango yetu, tuishi tukiukomboa wakati, kwa sababu wakati hautusubiri. Wakati unatembea. Unapokwenda tofauti na wakati, unapoacha kufuata wakati katika yale ambayo umeyakusudia kuyapanga, kuyafanya, uwe na uhakika kwamba utapata hasara. Unaweza ukapata hasara katika mambo ya kawaida au ukapata hasara katika mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano, wakati huu ni wakati ambao watu wengi wanakwenda shambani, wanapanda mbegu wakitegemea siku moja kuvuna. Vipi kama leo hutapanda, unategemea utavuna kitu gani? Bwana Yesu atusaidie sana. Kumbe wakati huu halisi kwa ajili ya kupanda mbegu ni wakati wa kuutumia kupanda mbegu, ili wakati wa kuvuna utakapofika tuweze kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3 mstari wa kwanza, Mhubiri anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Haleluya, haleluya. Kila jambo kuna majira yake. Kama ni wakati wa kupanda, uwe ni wakati wa kupanda. Kama ni wakati wa kufanya kazi, uwe ni wakati wa kufanya kazi, kwa sababu utakapopishana na wakati, uwe na uhakika kwamba mambo hayawezi kwenda kama yalivyokusudiwa. Bwana asifiwe sana. Asubuhi hii tulipoamka na tunapoamka, tunajua ya Na kuifanya kazi ya Mungu, katika kutimiliza na kufanya kusudi la Mungu, ni lazima ujiulize, Mungu amekuacha mpaka leo, siku hii ya leo tarehe 1 mwezi wa pili, kwa sababu gani? Umefanya nini kwa ajili ya kutenda au kufanya kazi ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe umeamka leo, ujue kuna watu walitamani kuamka hawakuweza kuamka. Ni kwa sababu gani? Yamkini wakati wao waliutumia vibaya. Kwa hiyo unaweza kuona hata muda wa ibada, muda wa kusema maneno ya Mungu, muda wa kushuhudia, muda wa kwenda kupeleka Injili, muda wa kwenda kufanya kazi ya Mungu umeutumia vinginevyo. Lakini neno la Mungu asubuhi ya leo linakukumbusha juu ya kuukomboa wakati. Wakati ulio nao ni mdogo, na wakati huo hautusubiri. Wakati unakwenda mbele kila wakati, kila mara wakati unasogea. Mtu mwingine akasema wakati ni ukuta, ukigombana nao wewe unaweza kuumia, kwa sababu wakati hausubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na asubuhi ya leo ni vyema ufahamu ni wakati wa kumgeukia Yesu. Ukiwa na nguvu, ukiwa na uwezo wa kutembea mwenyewe, maana yamkini wakati ujao unaweza usiwe rafiki kwako. Kama umepata dakika moja ya kumwambia Mungu asante kwa ajili ya mwezi huu wa pili, basi unapaswa umuulize pia Mungu, unataka nifanye nini katika huu mwezi wa pili? Kusudi lako ni nini kuniacha katika mwezi huu wa pili? Ili siku ile itakapofika, yale yote ambayo Mungu alitaka uyafanye uwapo duniani uweze kuyafanya, kwa sababu hilo ndilo kusudi lake Mungu wetu aliyetuumba. Katika kitabu cha Marko sura ile ya 11 mstari wa 12 hadi wa 14, mtini ulionekana na majani mazuri, mtini ulionekana umeshamiri, lakini Yesu alipotaka tunda katika mtini hakuweza kupata tunda lolote. Bwana atusaidie sana. Yamkini katika maisha yako ya kawaida unaona umeshamiri, yamkini katika maisha yako ya kawaida unaona umeenea kila kitu, lakini kumbuka yuko muumbaji aliyekuumba. Asubuhi ya leo muumbaji huyo anataka utekeleze jukumu alilokupa kulifanya uwapo duniani. Yamkini amekutuma kupeleka Injili, si kwa kwenda kuhubiri, lakini kwa mali zako. Amekutuma kupeleka Injili kwa watu waliolala hospitalini. Amekutuma kupeleka Injili katika maeneo mbalimbali. Yesu anataka ufanye, kwa sababu wakati hautakusubiri. Vipi leo ikiwa wakati utapishana nao, ule wakati utakaoona ni wakati wa kuamka ukawa ni wakati ambao umepishana nao, na Yesu atakapokuja hatajua kwamba ulikuwaje, lakini atataka kupata kitu kutoka kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu yangu, nakukumbusha asubuhi ya leo kwamba wakati uliopewa siku ya leo hautoshi, unahitaji kuufanyia kazi. Wakati ambao Mungu amekupa siku ya leo hautoshi, unahitaji kutembea na muda vizuri, unahitaji kupanga mambo yako vizuri, maana muda utakapofika, siku itakapofika, utaweza kurudisha nyuma wakati, siku itakuwa imefika, na Bwana atataka achume tunda katika maisha yako. Chini ulipoonekana hauna tunda, Yesu Kristo aliulaani. Haleluya, alilaani, maana alitegemea kwa muda mtini uliokuwepo ni lazima patakuwa na tunda. Maana tafsiri ya ujana ni nguvu. Siku ambazo unazo nguvu, mkumbuke Muumba wako kabla hazijaja siku zilizo mbaya, ili siku ile itakapokuja siku mbaya uwe una kitu cha kuonyesha. Ndugu yangu mpendwa, popote unapolisikiliza, iwe ni jirani mahali hapa au popote, kumbuka kwamba neno la asubuhi ya leo linatuacha juu ya kuukomboa wakati. Wakati hautatusubiri, wakati utataka tufike mahali na tuuone mkono wa Mungu ukiwa umetutembelea. Ninajua yamkini unayo mahitaji mbalimbali, ninajua yamkini umekutana na mambo mbalimbali, lakini katika kukutana na hayo mambo mbalimbali, Yesu pia anauliza asubuhi ya leo, umeukomboa wakati? Umejua namna ya kutembea na yeye katika njia zako? Umejua namna ya kutembea na yeye katika ujana wako? Hebu sema neno lolote asubuhi ya leo tunapoenda kuomba wakati huu, mwambie Bwana, mimi nimeamka na ninatamani kutembea na wewe. Mimi nimeamka natamani kuziona nguvu zako. Mimi nimeamka natamani kutembea na mimi katika huduma na wito ulionipa ni wapi Baba yetu na Mungu wetu, tunalibariki na kulitukuza jina lako. Asante kwa wema wako Kristo. Asante kwa ajili ya saa hii na wakati huu, e Bwana. Umesema nasi kwa neno lako ya kwamba inatupasa kukomboa wakati. Umri na mali uliyotupa, tunakuhitaji kutumikia wewe. Tukumbushe tena juu ya kukomboa wakati, maana wakati hautoshi, tunakuhitaji Yesu. Wakati hautoshi, tunakuhitaji wewe kutembea na muda huu, kutembea na wakati huu tulipo na nguvu, wakati ambao tunazo nguvu, wakati ambao tunaweza kusema, wakati ambao tunaweza kutembea, wakati ambao tunaweza kuhubiri, wakati ambao umetubariki katika maeneo mbalimbali. Mungu, tukumbushe juu ya kukomboa wakati. Mungu, tukumbushe juu ya kuishi na kukupendeza wewe, maana kusudi lako kwa mwanadamu ni kumwona mwanadamu ameshamiri, anafanya kile ambacho umemwagiza katika jina la Yesu Kristo. Tunakubariki wewe Bwana, tunakubariki kwa ajili ya asubuhi ya leo, tunakubariki kwa ajili ya siku ya leo. Ukayadhihirishe matendo yako, ukayadhihirishe ukuu wako, ukadhihirishe neema yako. Achilia katikati yetu, achilia katikati ya kanisa, achilia katikati ya majirani zetu, achilia katikati ya viongozi wetu, achilia katikati ya nchi yetu. E Bwana, tunaomba neema yako ikatukumbushe kutembea na wakati katika jina la Yesu Kristo. Ninajua e Bwana, watoto wako watakapotoka hapa, wengine wataenda katika kazi, wengine katika biashara. Ninaomba e Kristo, kila mmoja mmoja katika mahali pake pa kazi, Bwana ukamkumbushe kwamba wakati hautoshi, tunahitaji kutembea na wewe. Wakati hautoshi, tunahitaji kuona wewe, ili kwamba siku ile itakapofika tuwe na kitu cha kuonyesha. Asante Bwana kwa ajili ya kila mmoja mmoja. Asante Bwana kwa ajili ya neno lako. Tunakubariki, tunaomba tusaidie tena wakati mwingine tupate nafasi hii iliyo adimu na njema ya kutafakari neno lako, maana neno lako ni uzima, neno lako ni nguvu, neno lako hutukumbusha namna ya kutembea itupasavyo katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa rehema zako, asante kwa ajili ya mkoa wetu wa Dodoma, asante kwa ajili ya Tanzania, asante mfalme wa amani, asante kwa sababu wewe utatufanya tupenye kuipeleka nchi yako kwa ajili ya utukufu wako. Kila mmoja atasikia kutoka mbali ya kwamba wewe ni Mungu uliyetuita, wewe ni Mungu unayetupenda. Bariki nchi yetu, bariki kila mmoja mmoja, e Bwana, tunakubariki kwa neema ya pekee ambayo umetujalia. Neema yako yatosha, neema yako yafaa kwa ajili ya maisha yetu. Natamka baraka kila juu ya kila mmoja mmoja, ambaye Bwana utamkumbusha asubuhi ya leo, naye atafuata juu ya kukomboa wakati, maana wakati hautoshi. Tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Kristo. Tusaidie, lisaidie kanisa lako, saidia watu mbalimbali mahali popote ambapo wamesikia sauti Bwana, ukawakumbushe juu ya sauti hii ya kwamba wanapaswa kuishi kwa kukomboa wakati.
Tunamtukuza Mungu na kumbariki kwa ajili ya matendo yake makuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni wakati wa kumtolea Mungu matoleo yetu. Praise and worship team. Tutakuwa tunaimba wimbo kipindi tunatoa matoleo yetu, na baada ya matoleo yetu, mwishoni kabisa, mchungaji atakapokuja kuahirisha ibada, tutakuwa na maombezi pia kwa wale wenye shida au uhitaji mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa usitoke.
Siku hii ya leo, na Bwana yu mwaminifu, atafanya kwa ajili yako. Omba, sema, Mungu, mwambie Bwana. Uwepo wa Mungu uko mahali hapa na Mungu yuko mahali hapa kusikiliza kile ambacho wewe uliyeamka asubuhi hii, kile ambacho wewe ambaye uko mahali hapa unatamani Bwana akufanyie, iachie mbele za Bwana. Baba yetu na Mungu wetu, tunalibariki na kulitukuza jina lako. Sante kwa ajili ya wema wako, sante kwa ajili ya fadhili zako, sante kwa sababu umetujalia neema yako ya pekee kuiona siku Yesu, naomba unapodhuru ine Yesu. Basi tushangilie Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya, haleluya, amen, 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 amen. Ninakupongeza wewe ambaye Mungu amekupa kibali na neema kushiriki ibada hii asubuhi ya leo, na ninakutakia baraka za Bwana katika kazi zako na biashara zako na kila ambacho